Hutaki kuolewa naye ni dhambi. Dhambi inakuwa iko wapi? Kwa sababu hata kwenye Mwanzo pale inasema tazama mtu atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mume wake. Na ni maamuzi, hakulazimishi mtu kwamba nakulazimisha we saizi olewaga we amna, ni mtu naamua mwenyewe kwa akili yako timamu na kunajua kabisa mimi saizi nimekuwa bi mature. Sasa kwa kuwa nimeshakuwa bi mature na naweza nikapambana nikaolewa.
Shalom shalom, mtu wa Mungu, nikukaribishe tena wakati huu ambao Mungu amenipa neema. Leo hii nataka nimuulize Apostle Fadhili Mwamaonje, my classmate, kwamba Apostle Fadhili, unaposema kwamba binti kumkataa mchungaji ni laana, kwanza laana maana yake nini? Yaani mpaka iwe laana kwa kipi yani? Kwa sababu laana haimpati mtu pasipo na sababu yoyote. Kwamba kumkataa mchungaji ambaye anakuwa anamtongoza binti laana inakuwa inaanzia wapi? Kwa mfano binti anatongozwa na mchungaji ambaye ameoa, hata kama hajaoa, akamkataa, laana inakuwa inaanzia wapi? Kwa sababu saizi wachungaji si wachungaji kama ambavyo unaweza ukawa unatafsiri wewe. Yuko mchungaji ambaye pia yupo special tu kwa ajili ya kuharibu, haiko mchungaji kwa ajili ya kuchunga mtu ili aendelee. Yuko ni mchungaji ambaye anachunga kwa ajili ya kumpoteza mtu. Kama ni vitu vibaya vibaya vyote anakuwa basi sio shida, lakini unaponiambia kwamba binti kumkataa kijana ambaye binti kumkataa mchungaji akikutongoza ni laana. Kwanza laana ni nini? Katika Mithali 26 sura ya 2 nasema laana impati mtu pasipo na sababu. Sababu ipi ya msingi hapa ambayo mtu anaweza akaipata yani kwa sababu amemkataa mchungaji? Wachungaji wenyewe hawa? Hapana Apostle, unakosea sana, kwa sababu unapoongea content kama hiyo, ukikutana na binti ambaye yeye ni muda wote ni miemko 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 miemko, utamfanya mtu aharibike. Yani unafanya mtu aharibike totally, anaharibika. Na hiyo inasababisha unakuta mabinti wapo kanisani, mchungaji pengine kwa sababu sasa ya uchungaji anaojiita ni mchungaji, lakini maana ya uchungaji sio hiyo. Kwa sababu katika Yohana sura ya 10:12 mchungaji anaelezwa, mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mchungaji mwema hayupo kwa ajili ya kutongoza washirika wake ili aanze kula mwenyewe. Hapana. Mchungaji yupo kwa ajili ya kulea wale washirika wake ili waendelee mbele. Sijajua inawezekana ulikuwa unamaanisha kwa content gani, lakini iwe kwa content yoyote, hata awe kijana awe ni mchungaji hajaoa, yani awe ni mchungaji hajaoa anataka kuoa, ukisema kwamba eti binti kumkataa mchungaji ni laana, haiko laana, haiko, yani haiko, kwa sababu hata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 6 kuanzia mstari wa 18 inasema ikimbieni zinaa. Kwanza mpaka mtu anakuja kukutongoza, yani mchungaji akikutongoza, kwani hivi kuoa kwenyewe si kuna utaratibu? Au mimi naelewa vibaya kwamba ni kama hata kwenye makanisa pia kuna utaratibu, au mimi naelewa vibaya? Akikutongoza manake akikufuata, hata akikufuata usikatae. Haya, pengine mchungaji mwenyewe anakutongoza, hutaki kuolewa, ukikataa ni laana. Hapana Apostle, hapana, kwa sababu hata Paulo pia anashauri kwamba ilitakiwa tusingeoa au kuolewa, lakini kwa sababu ya zinaa inabidi tu uoe au uolewe. Lakini wewe elewa tu kwamba kuna wengine kama vile kwenye Mathayo pia anasema kuna matoashi wa kuzaliwa, wa kujifanya na wa kufanya. Kuna mtu mwingine anatamani kabisa kwamba mimi ningekuwa sadaka ya Bwana. Kama vile ambavyo shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Ngujune ni maisha ambayo alikuwa anayatamani na aliyaishi haya. Anatamani kabisa kwamba ningekuwa sadaka ya Bwana. Lakini unapoleta hoja kama hizo, mtu kabisa mwingine anakuta anatamani kwamba mimi ili wazo ningeliishi. Anamfuata mchungaji kumtongoza, unasema ni laana. Unakuwa unamaanisha nini? Kwamba kumtongoza, yani mchungaji akikutongoza ukikataa ni laana. Unakuwa unamaanisha nini? Hicho kitu unachokuwa unakifanya unakuwa unapanda ujinga kwenye ufahamu wa mabinti. Ndio maana sasa hizi unakuta makanisani mabinti mchungaji alimtongoza. Sasa ukisema mchungaji unamaanisha mchungaji yupi? Mchungaji yupo kwa ajili ya kulea nani kondoo wake.
Yaani unakuwa unamaanisha nini? Yani kuna wale wachungaji ambao unakuta wameoa lakini bado anakuwa na mambo mengi mengi, atakayependa yote anazoa, akipenda huyo anazoa, akipenda huyo anazoa. Unampa uwanja huo binti kwamba inatakiwa wewe kwa sababu ni mchungaji wako usikatae, itakuwa ni laana. Hapana, laana haipati mtu pasipo na sababu. Laana itampata mtu tu kwa sababu ya amekosea, kuna kitu kibaya amekifanya. Kumkataa mtu kama hutaki kuolewa naye ni dhambi. Dhambi inakuwa iko wapi? Kwa sababu hata kwenye Mwanzo pale inasema tazama mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mme wake, na ni maamuzi, hakulazimishi mtu kwamba nakulazimisha we saizi olewaga we amna, ni mtu naamua mwenyewe kwa akili yako timamu na kunajua kabisa mimi saizi nimekuwa be matured. Sasa kwa kuwa nimeshakuwa be matured na naweza nikapambana nikaolewa. Lakini pia Mithali 31:10, sifa za mke mwema, mtu unapotakiwa kuolewa nitakiwa ujue hivi ile Mithali 31:10 nitaiweza? Moyo wa mwanaume utaniamini kwamba mimi sitakosa mapato, nitaweza mimi? Anatafuta chakula chake kutoka mbali, mimi nifikiri nitaweza. Lakini ukibaki kusema eti kwamba ukimkataa mchungaji ni laana. Mchungaji upi? Wachungaji wenyewe hawa hamna. Hapana aposto, hapana, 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 hapana. Hiyo statement kama hizo na content kama hizo, ukikuta mtu ambaye ni tamaa zimewaka kichwani, we jua tu utakuwa unamharibu, utakuwa unamharibu. Laana ipi?